Basi tuende.
Ah, cheki.
Enda. Ati aende muache, ati tena aende.
Licho, licho.
Hebu mwachilie.
Cheki.
Mwachilie, ndakupiga tumbo wani.
Ni nini? Na si umemkataa.
Wewe pia usimwambie kuachilie ni nini?
Nimemwambia niache, Licho si niache, ni nini?
We tuende, si wachane naye.
Si ndio inamwambia niache.
Kwani lazima ubembeleze msichana aende mmo?
Walai cheki sasa hizi ni gani tena walai. Ah, ya, cheki walai.
Eya eya.
Kwani
Cheki walai.
shida ni nini?
Ye ukuwa hivyo akipata kitu ina mstress ye ukuwa na faint.
Ah, walai cheki hizi ni gani? Mimi niliwaambia msitaki hizi vitu walai, cheki sasa.
Kwani anakuwa na shida ya kufaint?
Eh, anakuanga nayo.
Ah, mimi niliwaambia walai, mimi niliwaambia cheki walai.
Kuna kitu kinaitwa poor communication bayana ya mama na mzee.
Mm. Mm.
Kuongea kwao hawaongei. Huenda unaweza pata saa zingine mzee ni kama mlevi ama kuna venye groups.
Mm.
Nilisaa chukua line ingine kwa sababu kama mzee anaweza kukuacha na shida, katikati ya shida namna hiyo, na ni mwezi 2 karibu inaelekea 3, kama tumesurvive, nilikuwa nimeona kwa ndani yangu nianze maisha mapya, niachane na maneno yake kabisa.
Hello guys, niko hapa na Mama Esther. So leo nimeamua tu kumtafuta niweze kuja naye kwa sababu hii kesi imefika at a place yenye siwezi peke yangu, so nimetafuta msaidizi angalau pia aweze nisaidia kama tunaweza rudisha hii familia ya Mama Liches irudi pamoja. So niko hapa, nimeenda nikamtafuta nikamleta hapa tuweze ku at least apewe ma advice na tuko na advice hapa, so atajiintroduce. Habari yako?
Salama sana.
So mimi naitwa Raf na nimekuja hapa na huyu anaitwa Mama Liches ama mimi naitwa Raphael Ochieng.
Anaitwa Raf, jina moja. Rafa Locheng, ndio.
Mm. Ya sasa huyu ni Mama Liches, namjua kama Mama Liches.
Mama Riches.
So kuna shida fulani imetuleta hapa.
Ndio.
Ya, so wacha niruhusu nieleze kidogo kabla yeye akueleze.
Sawa sawa.
So mimi nafanyanga kitu inaitwa loyalty test.
Ndo?
Loyalty test inahusiana na mambo na mahusiano, kujua kama partner wako ako loyal kwako.
Ndio.
Sasa vile tulikuwa na harakati ya kutembea tembea, nikapatana na wasichana wawili na kijana mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hao wasichana wawili kulikuwa tu na demu mmoja tu hapo ndiye alikuwa mpenzi wa huyu kijana. Na wasichana wawili walikuwa ma sisters, ma twins.
Ndio.
So kwa hiyo harakati ya kuwa sanitize tukapata kwamba huyu sister yake huyu mwingine anacheza na huyu boyfriend wa wale walikuwa ma twins.
Yaani kucheza ni kumaanisha hao wanachukuana.
Ana cheat, ana cheat eh. Unaona? So huyu msichana ana cheat na boyfriend wa sister yake. Unaona? So kupata hiyo issue tukajaribu kuifuatilia kidogo kidogo, tukapata mmoja wao alikuwa na mimba already ya huyu kijana.
Ndio.
Sasa juu mambo na mimba ikabidi tu nimepelekea maneno kwa mzazi.
Okay.
Ndio tukapata mama yao ndio huyu hapa. Tukampata mama yao tukajaribu kuongea. Mama yao akasema tutafute yule kijana nimlete at least waweze kuzungumza na nataka kujua huyu kijana mwenye amepea mtoto wake mimba. So kumleta tukajaribu kuongea, lakini kidogo madhe juu ile machungu hakuweza kuelewana na kijana.
Hasira.
So ikabidi tumetafuta mamake kijana tukajaribu kuongea, na mistake yenye ilifanyika kidogo pale ni kwamba madhe hakuambia bwanake chenye iliendelea. Unaona? So ni kama alikuwa na ile uoga ya kuambia mzee ni wakali ya.
Unajua wazee ni wakali.
So hii mambo na mimba ndio ilifanya asiambie mzee, but baadaye ilikuja ikajulikana mimba ni ile kitu haiwezi fichika. Mzee alikuja akajua na akagundua kwamba kuna kijana mwenye anaambiwa hii story. Sasa ni mimi madhe, kuna kitu tunafanya na yeye chini ya maji kama mzee ajui.
Ajui.
Ikaleta shida though mzee akasema anataka kuona huyu kijana ni nani pia. Kijana pia kuletwa, shida ikatokea tena bado hapo. Ikabidi tumeleta familia ya kijana tukapeleka pale angalau waweze kutatua ile issue. Na kwa ile harakati ya kuitatua ilikuwa iendeishe vizuri, but bahati mbaya huyu mama kuna mtoto wake msichana mwenye alikuwa afanya exam tayari anafanya, nadhani ashamaliza kufanya exam. Huyo pia ikapatikana ako na mimba. Mimba ni nani? Ni ya huyu kijana mmoja. Sasa kumaanisha huyu kijana Anacheza wasichana watatu wa nyumba moja.
Wasichana watatu kwa nyumba moja.
Naona. Na hao wasichana watatu hawako wanajua kwamba wanachezwa pia wao. Sasa hii ndio ikaleta shida.
Yaani hiyo ni mambo ya vijana.
Yeah. Hiyo ikaleta shida ambapo hadi huyu msichana vile alirudi shule na half term walipewa, tena akarudi shule. Kurudi shule, akarudi shule girls school, kuna vile mnasikia mkiingia lazima mtestiwe kwanza.
Yeah, hiyo lazima.
Sasa walifanya ile testing, pregnancy test, akapatikana kuna mimba. Msichana akarudi nyumbani, akaulizwa sasa kurudi nyumbani wazazi wako wanajua nini mbaya. Sasa yeye alikuja akasema tu mambo na fee. Na sasa kwa baadaye wazazi kufuatilia shule akapata call kutoka shule kwamba msichana wao ako na mimba. Kuweka msichana wao chini, msichana wao akaelezea kumbe mimba ni huyu kijana mmoja. Sasa hapo balaa ikatokea. Na hiyo pia bado madhe akamwambia mzee, aliniita mimi akanieleza. Mzee tena akuja gundua kuna kitu inafanyika kama yeye hajui. Sasa hapo ikafanya mzee akakasirika, mzee akatoka kwa nyumba kwa huyu mama akapotea hivyo mpaka wa leo. Sasa ni miezi kama 3 hivi mzee hajarudi kwa nyumba. Sasa kwenda kuhoji mazee, mazee akaniambia mzee akimpigia simu, mzee ashiki simu yake, akijua ni yeye anakata. Sasa ajui aanze wapi. Ya, kuna mashida anapitia saa hizi, hawezi lipa bills, kuna mtoto wenye ako shule, anafanya tu kazi za kufua ndio aweze
Na vile hali saa hii ni ngumu.
anafanya tu kazi za kufua ndio watoto waweze kula.
Ndio.
Na bado kuna shida ya familia, kuna bwana bado hawamtaki. So nikasema tu hii kitu siwezi mama.
Hawataki mama. Hizo ni vita vinakuwa kwa familia.
Juu ya hiyo ya ni kama mzee alishaambiana kule.
Ni vita.
Sasa tukaita sister yake huyo mzee. Sister yake mzee kuja, yeye badala kuja aongee na madhe vizuri, yeye akaja kutoa vita sasa kwa madhe. Badala at least aongeleshe madhe vizuri, amwambie kiko hivi na hivi. Yeye ilibidi aanze tena kumwambia aende nyumbani, na mama anasema nyumbani hakuna nyumba, nyumba ilibomoka. Unaona? Alafu sasa huyu mama, huyu sister yake bwanake anasema watapea bwana bibi mwingine
Ambapo hiyo ni
kulingana na habari yenye alipata ya huyu mama.
ambapo wanaenda mbio, kwa sababu ushauri kama hiyo si ushauri mzuri, kwa sababu huyu mama ako na watoto na how come sister yake bwana watakuja tena wapatiane bwana mke mwingine, na huyo ila hali ako na watoto, unaona itakuwa rahisi?
Haitakuwa rahisi. Ndio maana nimeamua nikuja na yeye hapa at least akueleze. Mimi sasa nikuambie tu yenye at least yenye mimi najua. Sasa ya ndani yeye ndiye atakwambia yake ya ndani.
Ndio. Sawa.
Yeye nimekwambia ni mimi tu najua yenye alinielezea yeye. Angalau tuone kama utaweza kumsaidia.
Umefanya vizuri, umemleta mahali pazuri, atapata ushauri ambao utamsaidia moyo wake na mawazo yake na atulie. Maana saa hizi pressure iko juu, mawazo iko mingi, saa hii pesa hakuna. Unapoangalia hali ya situation vile inaenda, wazazi wanapitia hali ngumu na watoto wanasumbua wazazi.
Ni kweli.
Wakati mzazi anang'ang'ana mtoto asome, na hao watoto hawaoni maana ya kusoma, anaona kama mzazi hajapitia hiyo stage. So nakuta saa hizi vile hali iko, watoto wanasumbua, lakini katika ninapoangalia katika familia kuna kitu kinaitwa poor communication bayana ya mama na mzee, kuongea kwao hawaongei. Huenda unaweza pata saa zingine mzee ni kama mlevi ama kuna venye groups aweza kuwa anapatana nayo, but wakati anapotaka kuleta issue about his families, watoto wake, nyumba yake, unaweza kuta mama hana sauti kwa nyumba. So unakuta mama anajikunja, na atakapojikunja itabidi atafute mtu amwelezee mambo yake ndio aone apate suluhisho. Ndio sababu kitambo kufikisha hapa, amekufikisha kwa ofisi nzuri, na hapa huwa tunashauri. Kuna watoto wengi wamefanya abortion, watoto wengi wametoa, watoto wengi wamekufa. Na kama mzazi pale tumetoka na mahali tumefika, tunaona lazima tuokoe, tusiache watoto wetu waharibike. So nimeshukuru mmefanya vizuri, mmeleta mama mahali pazuri, atapata ushauri na tutapata suluhisho.
Okay.
Mambo yote tunawachia Mungu.
Okay.
Mungu ndio kila kitu, bila Mungu hatuwezi.
Kabisa. Hatuwezi.
Ndio, nimeshukuru.
Karibu sana mama.
Asante.
Asante.
Sasa kwa majina naitwa Harriet Adhiambo.
Harriet Adhiambo. Mimi kwa ofisi hapa naitwa Walter Wanzere Kizili, nikiwa katika ofisi iko hapa eneo ya Kariobangi, na mimi hufanya ushauri kwa wanandoa, kwa nyumba, family, kuwaleta pamoja, na mambo yote utakapoyatenda husisha Mungu ndani. Mambo yako yote weka Mungu ndani, na utakapoweka Mungu hakuna jambo ngumu na itakuwa rahisi. Utaona ni mzigo, lakini tutakaposhauriana tutapata suluhisho. So karibu sana, jisikie uko free. Asante.
Kwa hivyo venye Rafa amekuambia, mimi ndio mama yao wasichana, na venye tu amekuelezea, singejua chochote kabla sijakutana na huyu kijana, na yeye ndiye alinifungua macho nikajua ni nini inaendelea kwa familia yangu.
Ndio. Ndio.
Ingawaje katikati yangu na mzee yangu siwezi nikamharibu jina. Tulikuwa tunaishi vizuri, hata hiyo mawasiliano unaongea juu yake, tulikuwa tu sawa.
Lazima pakuweke heshima.
But sasa sijui venye pepo ilikuja ikaingia ndani,
Sasa shetani.
ikavurisha familia yangu kupitia kwa watoto. Mpaka sasa hiyo jambo imefanya baba yao ametoroka, ameniacha na watoto. Sasa sina la kufanya kwa sababu sasa nategemea tu Wasamaria mwema, naenda kufulia tu watu ndio nipate venye wanakula. Sasa bado niko na hofu juu saa hii wanaenda kufungua shule na bado niko na kijana anaenda kuingia form 3, na kulingana na pale mahali tunaishi Mathare sio mahali pazuri. Unajua tu ghetto venye nakuanga.
Elewa.
Mtoto akisikia tu sasa, akisikia ati shule yake inakatikia hapo, anaweza ingia kwa hizo maneno mbaya mbaya. Sasa hata mimi nilishukuru sana wakati Rafa alinipigia akaniambia tutakuja kwako ili at least utupatie mawaidha kenye naweza fanya kupitia kwa hiyo hali ama situation ambayo niko ndani.
Ndio.
Kwa sababu hata kama ni Wasamaria mwema anakusaidia, unaenda unafulia tu watu ndio upate wenye watoto wana uwe, haiwezi, haiwezi, ni kidogo, haiwezi,
Inakuwa ngumu. Ni ngumu, hata hizo pesa ni kidogo. Na familia na watoto wako secondary school, hiyo hali ni ngumu.
ni ngumu.
Na hata kama mama umejaribu, umejaribu sana.
Na hao wasichana pia inastahili maisha yao iendelee mbele, hata kama walimess but lazima maisha iendelee.
Hatukufi moyo, usikufe moyo mama.
Sasa ndio sababu tumekuja, at least kama unaweza nipatia mawaidha, naweza fanyaje? Kwa sababu mimi kwa upande yangu nilisaa chukua line nyingine, kwa sababu kama mzee anaweza kukuacha na shida, katikati ya shida namna hiyo, na ni mwezi 2 karibu inaelekea 3, kama tumesurvive, nilikuwa nimeona kwa ndani yangu nianze maisha mapya, niachane na maneno yake kabisa. Kwa sababu sasa kama watu wa kwao ndio wangenisaidia na ndio wamegeuka tena mambo mengine, wanaongea venye wanataka. Sasa kwa upande wangu mimi nilikuwa naonelea nianze maisha yangu na niendelee hivyo, niachane na maneno yake na nisahau kabisa. Sababu kama tumevumilia hiyo mwezi yote, hatujakufa.
Na huyu mzee unampigia simu?
Simu ukipiga achukui, achukui kabisa.
Inakuwa ngumu kupatikana naye. Aha.
Achukui. Sasa venye Rafa amekuambia kuna tu msichana wake mmoja ambaye ni twin wa huyo Esther, ndio alikuwa anaongea naye mara moja moja, akimjulia hali, labda amtumie kakitu.
Ndio sasa at least mjue ameongea
Sasa sijui
kupitia kwa msichana wake, anaongea na baba yake
mara moja moja, labda msichana akimpigia.
mara moja moja, lakini hapa kuna loophole, kuna loophole. At least tupate mtu mmoja mwenye anaweza kuwa na communicate na nani? Na baba. It's very important, kwa sababu nikikushauri nikwambie ile mkondo umechukua, useme unataka kuanza maisha yako, Unaanza maisha yako, uchukue nyumba yako na watoto pekee, ama tena upate mwanaume mwingine?
Okay, sijafikia hapo, but nilikuwa nataka nione kama naweza struggle tu na hawa wasichana wangu.
Mm. Mm.
Tukipata hizo vibarua tuende, maybe huko mbele Mungu anaweza wafungulia mmoja wao hata akipata kazi, afanye tuendelee.
Mm. Mm. Nye mama umepitia hali ngumu, imekuwa hali ngumu, na jambo lolote, sio unaenda kanisa.
Eh, kanisa naenda.
Najua sometimes tena hii ghetto zetu tunaishi hizi ghetto, unaweza kuta wewe pengine mzazi hizi vibarua, kwa sababu kwa mkono moja unang'ang'ana kwenda kufulia watu, una nafasi hata Jumapili kwenda kumshukuru Mungu, si ndio? Na wakati umeenda kung'ang'ana kufua huku, unakuta tena watoto hii this is adolescent stage, a very sensitive stage. Ni stage wakati unang'ang'ana unazunguka hivi, mwingine amezunguka hivi, unaenda hivi ukuta huyu amezunguka hivi. So unakuta kama mama peke yake hauwezi, inakuwa ngumu sana. So unakuta mama unang'ang'ana, unang'ang'ana, hiyo step ambayo unaenda kuchukua, uchukue nyumba, ningekushauri kwangu kama mama, vile uko na watoto, usiende mbio, maana utakapoenda mbio itaanza kusema nilimwacha kwa nyumba na akachukua vitu zangu na akatoka na akaenda. Hapa amepata loophole ya kusema huyu mwanamke si mzuri. Lakini katika hali ya kuvumilia, umeficha uchi wake, umeng'ang'ana naye, umevumilia bali mpaka watoto wamefika form 3, mwingine form 4. Watoto wote wanahitaji caring about two families, mama na baba. Na parental love inapokuwa katika familia, nyumba yetu, hata mkiketi katika meza moja hivi, hata mkiweka chakula na waombe, mkule na muombe, mkamaliza na kimeenda, mkienda kutulia, unakuta nyumba hiyo inakuwa na amani. Lakini utakapokuta mama amebaki peke yake akiwa na watoto, ndio huyo akuja pate mtoto ameenda shule amefukuzwa, ndio huyo ako na mimba, mwingine ndio huyo. Na unakuta huyu mama, kitu kinaua watu wengi hapa sana ni depression, stress, mawazo, atakula namna gani, watavaa namna gani, watasoma namna gani. So unakuta kama ni mama pekee ako na hard time, anapitia hali ngumu, ambapo hata vibarua zenyewe unakuta saa zingine anapoenda hizi vibarua hawalipwi, naambia utakuja Jumamosi, wanazungushwa zungushwa mpaka hata according to me siwezi nikakubali mtu ataenda afulie mtu nguo. Better hata mama Mungu akupatie upate, utafute njia yote, hata ufungue kibanda yako, uze, nunua samaki, nunua hizi kuku, tengeneza kwa njia, tengeneza hizi nyumba za watu ziko na maneno, unaweza tumika ni kama ukikuja kwa nyumba umechoka, na wakati unataka kurelax utulie, utapata tena watoto ndio wanakuuma kichwa. So speed, usichukue speed ya kusema unataka kuchukua step ya kutoka kwa nyumba haraka. Tunataka tujue kwanza, wakati tunapokuja tunaangalia hao watoto wanafaa wasome waendelee shule, hatutawatupa. Lazima tujue watoto lazima. Kwa saizi watoto wanazaa na bado wanaendelea masomo. Masomo inaisha wakati mtu anakufa, lakini kama uko hai bado masomo inaendelea tu. So mimi nitakuomba usikufe moyo, hao watoto ng'ang'ane, ukae hapa. Na tunataka tujue kupitia kwa mtoto anaongea na baba, tujue baba naye roho yake itashuka. Hakuna kile kitu kinashinda Mungu. Roho yake itashuka na maisha yenu yatarudi vizuri, itakuwa vizuri, watoto watasoma. Mungu akufungulie milango tu ya fedha, upate kibanda yako ya kufanya kazi yako. Ama unaona namna gani hapo?
Hapo venye umeongea iko sawa, lakini kulingana na saa hii venye dunia iko, unajua ni mwezi 2, mwanaume haumuoni, hujui ako wapi, na akikuja akuletee magonjwa, vitu kama hizo.
Miezi 2.
Na saa hii venye nimeteseka na watoto, saa hii ni mwezi 2 naelekea 3.
Sasa hapo
Na acha nikuulize, shida ikiwa inastahili mtu atoroke ama inastahili mtu aface hiyo shida na muone.
Mtu kama mwanaume unapo face hii shida, ufai kutoroka shida.
Ha?
Wakati utakapotoroka shida, hata akitoka aende wapi, still shida ishi. Shida iwezi kaisha, lazima akue hapa, mkae pamoja, mama na mzee, Msuluhishe hii shida. Lakini atakapotoroka, anatorokea wapi? Kuna amani ni wapi? Hata apatane na wanawake wengine huko nje, hakuna jibu atapata huko, bado tena ni vita tu. Utakuta mama huyo mzee atafukuzwa huko na paper bag, atarudi tena kwa nyumba yako tu. Na kile kinachotusumbua sasa hivi tunaona tunapoangalia hivi mambo about community AIDS, ugonjwa iko na sasa hivi unapokuja utasema ni bwanako na usema ni mume wangu. Problem tuko nayo kinga. Atakuja tu na force anataka, utakuta amekuingiza magonjwa. Na ndio kitu na kwanza nafaa tuangalie, tujue kwanza VCT center ziko wapi, tujue maisha yangu yako very important. Nataka kuishi, sina nafasi hivi ati nianze kufungwa hizo manapkin ati nahara kwa sababu ya ukimwi. Lazima ukuwe na what we call self control mama, mzaa kuwa na what we call self control. Huku nje si kuzuri, kuna mbwa mwitu na ataletea mama magonjwa, na hiyo ndio wasiwasi ya mama inasababisha atoke kwa nyumba. Na kile tutakwambia, akikuja kwa nyumba, kabla mpatane na kuenda mahusiano hii ya ndoa hiyo, kwanza mwambie mzee, umekaa nje kwanza, wacha tufike kesho asubuhi, tujue, tupime hali zetu, tujue vile iko hali ni mbaya, utaliaje watoto na magonjwa, akuletee shida, ndio tupate. Na hii mambo, kuna ndugu za mzee,
Wako wako.
dada za mzee, ushawafikishia hiyo ujumbe?
Kuna hata mwingine tulimuita kwa nyumba, lakini badala ya kutengeneza ndio sasa aliharibu kabisa zaidi.
Unajua katika maisha ya mwanadamu, pengine wewe ni mke wa huyu ndugu, huyu mume wako, na katika ukoo tunapoangalia vizuri, kuna watu wengine wafurahi kuona mtu akiwa na bibi. Kuna watu wanapoona nyumba yake ikivunjika ndio furaha yao, wanafurahia sana, na hiyo ndio kazi ya shetani. Pengine ninapoangalia vile mmeishi, familia ilikuwa na amani, familia ilikuwa vizuri. Kitambo watoto wakuje, mtoto afike form 4, form 3, form 2, hii nyumba ilikuwa na amani. Lakini kitu kimekuja tu all over a sudden, pap, kimevunja hii nyumba. Na hii nyumba inahitaji ushauri. Ukifanya ushauri ya ujinga, hii nyumba itaharibika na itapotea. Watoto watapotea, mama atapotea, hata mzee atakuwa na mwelekeo. Baadaye atarudi kwa ulevi, atarudi kwa dunia, alafu hiyo familia itaenda. Hakuna dhamana sasa. Ni faida gani usomeshe alafu ukose kuona matunda yake? Ni faida gani? So ni jambo tunataka tuambie, tuangalie hii familia za kina mzee, kina mama. Mwache hata kitu mimi naweza kukuomba, huyu mzee naomba sana afike hapa. Akifika hapa tumshauri. Kuna watu wengi, ndugu zako, dada zako, huwezi kutaka kuona ukiwa na bibi, na furaha yao wanataka waone ikivunjika. Na kuna mandugu naweza kuta tena, kuna wale ni ndugu ya mzee lakini wanakutaka. Kuna dada hao wametoka wameenda kwa ndoa zako, wakitoa huko wanakuja wanasambaratisha hii ndoa. Hawataki kuona ukiwa na amani. Lakini kile ninakuomba utulie, have patient, na najua Mungu atafungua njia na utakuwa na amani katika maisha yako. Hautahangaika, bali kuwa tu na uvumilivu vile umevumilia, na heri mwenye akuje akuhamishe, usitoke kuhama. Kama mshawahi pigana, huyu mzee hamjawahi pigana, lakini katikati hapa kuna spirit ya kugawanyisha hii ndoa, msikuwe na amani. But atakapoongeleshwa kuna amani itakuja na mtakuwa na amani. Amani itakuja na watoto watasoma, mtaendelea vizuri.
Sasa unamaanisha nini, kansela? Juu kwa upande yangu mimi nimeshaamua sitaki story yake, na akikuja saa hii naweza fanya nini? Juu mimi sitaki.
Mama,
Kama shida kidogo hii inaweza fanya mwanaume atoroke aache familia yake.
hapana. Mama, hasira ni hasara.
Hmm?
Hasira ni hasara. Kuna jambo linaitwa msamaha. Sasa unajua hivyo? Kuna jambo linaitwa msamaha. Na katika msamaha, huyu amekukwaza, mzee amekukwaza, na mko naye na watoto, na hata ufanye mgao ukatae.
Still hii kidonda iwezi kaisha. Ama unaonaje ndugu yangu?
Ni kweli.
Iwezi kaisha kwa sababu umekasirika ndani ya moyo wako. Lakini mapenzi ni sabuni ya roho, ya roho.
Ya roho.
Wakati mtakuja tusuluhishe hii maneno hapa vizuri polepole, katika hasira yote mtasahau na amani itarudi mama. Amani itarudi katika nyumba yako. Ni shetani ameingia katika hii nyumba kuona kuvunja hii nyumba yenu, lakini nyumba hii ni nzuri. So mi nataka tushuke chini ya hasira, upoeshe hasira. Wakati utakapopoesha hasira, huyo mzee akuje tumuongeleshe hapa, ajue kuvunjika, ambie mama pole, nimekukosea. I love you sweetie, I love you baby. Utakuta mambo haya, mambo matamu matamu, utafanya nyumba yako tena, utarudisha ile upendo. Kuna watu huku nje wanamcheka sana, wanafurahia sana kuona vile unavyohangaika, unateseka na mume wako anaponda raha akicheka cheka huko. Huyu mzee anafaa itwe na tumuongeleshe, tutapata jawabu. Usikasirike, jitie moyo. Umeingia mahali utapata jawabu. Hata kwa hiyo ofisi yetu kuna wakati shirika zinapokuja, kuna ile usaidizi tunapata. Hata tukipata kidogo, hatutakuacha uhangaike. Tunataka kuona watoto wanasoma, kutakuwa na amani. Mama, unaonaje mama?
Ni ngumu.
Si ngumu, hakuna jambo ngumu. Kuwa tuna imani, kuwa tuna imani. Mzee mko naye na watoto wangapi?
Watoto wanne.
Watoto wanne. Mama, unafikiri ukitoka utapata bwana mwingine akuchukue na watoto? Kuna mtu atakuchukua na watoto?
Sijamaanisha hivyo, lakini nilikuwa nataka nifungue tu biashara, nione venye maisha yangu inaweza endelea. Juu nimekutana na watu wengi, wengine wamenihimiza, na hata nikiangalia shida zao mahali wametoka wakafika mahali wako, naona wako sawa. Na walitoka mahali hata hii yangu naweza sema hata ni kidogo.
Mama, uko na wazo nzuri, uko na wazo nzuri ya biashara, but still huyu ni mume wako. Jambo tu liko bado ni mume wako. Kile jambo tu tunamuite akuje abebe majukumu yake kama baba. Hiyo ndio jambo kubwa, because hata uking'ang'ana na biashara still bado mzigo ni mzito kwako. Hata ukikaa chini utakuwa ukiwaza, no bwanangu alifikiria nini, aliwaza nini juu ya maisha yangu? Bado ni kitu tu, ni kama kidonda, na hii kidonda akiishi. So ni wewe mwenyewe kuambia nataka nifungue biashara, na hii biashara naenda kufungua, na nikikaa, unajua mama wanavumilia sana. Mama anaweza vumilia bila kuwa na mwanaume na akae na atulie. Si kama wanaume. Wanaume mko na tamaa, tamaa ya wanaume unakuta anaruka huko, anaruka huko, anaruka huko. Lakini mama akivile amepata watoto na apate biashara na atulie, roho yake itatulia. Ndio naona wamama wengi wamefanya maendeleo makubwa, wako na vitu vikubwa kwa sababu ya kuvumilia. So the patient is, nafaa tuombe mama huyu atulie kwa roho yake, hasira, ako na hasira na ako na uchungu. Mungu alete amani katika moyo wake na tukapate upendo. Hello mtumishi. Amen. Ngoja kidogo, niko kwa council hapa Kariobangi. Sanzi sasa. So umeona mama, nataka utulize roho yako, tutoe the differences between, amani irudi katika nyumba, na hao watoto tuwakalishe chini, tuwashauri. Najua tutapata jawabu, tutapata jawabu. Don't lose hope, have hope in God. Na kijana amekuleta mahali pazuri, mahali ambapo utapata ushauri na roho yako itatulia. Ama unaona namna gani?
Nimesikia lakini naenda kufikiria.
Asante. So umesikia ndugu yangu, mama amesema amesikia, Na naenda kufikiria juu ya hiyo jambo.
Nimesikia. Mm.
Najua hasira ni hasara. Umeona juzi mtu akitoboa mtoto macho
Niliona hiyo habari.
na umeona watu wanaua bibi, bwana anaua mke, mwingine anaua watoto, na ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo.
Mm.
Na between families, two families, mambo ya familia ni mazito. We call it domestic issues, ziko na effect yake, lakini kikubwa tuweke Mungu mbele na tushauri hii familia ni kuwe na umoja, tutajua tutapata jawabu na watashindwa, mambo yao yatakuwa mazuri.
Mm. Sawa sawa.
Asante.
Sasa sisi wacha ningoje yeye akishafikiria ataniambia vile ameona, then tutafanya juu chini vile tutaweza kufikia mzee.
Ndio. Ndio.
Manake sisi pia tunashuku kwamba wale relative wa mzee ni kama wanajua place yako, lakini kuna vile wameficha, hawataki kusema.
Na katika ofisi yetu, unajua tunapo cancel, in a single counseling, double counseling, tuseme mama na baba, hiyo ndio tukuje general counseling as entire families ama nuclear families.
Mm.
Utakuta peke yake sitasuluhisha hii shida peke yake, mpaka mzee tena tumpate na tukuje tupate suluhisho between baina ya tu mama na baba.
Mm.
Wakati walipopatana, kuna jambo moja walipatana na wakaweka agreement, wakasikizana, na hiyo patanisho tukirudisha kwa hiyo point, upendo wao utarudi na amani itakuwa.
Mm.
Na ninajua akienda kufikiria huyu mzee, tutakuwa tumemwongelesha, tutakuwa tumepata jibu na tutakosa jibu.
Mm.
Ninajua tutamaliza vizuri na watoto watasoma.
Si sawa, sawa.
Asante.
Sasa mimi nitakupea majibu. Nikishapata tu majibu kutoka kwake, mimi pia nakuletea. Nitafanya juu chini at least kuja na mzee wake na yeye.
Ndio.
Kipata tu mzee tu hivi, mimi hataweza kunisikiza. Hawezi kunisikiza. Sasa nitawaleta hapa hivi angalau uweze kuongea na huyo mzee wake pia.
Itakuwa muhimu, tafurahia sana.
Eh, sawa sawa. Mimi nashukuru sana.
Asante, tumeshukuru, tumeshukuru.
Okay.
Karibuni sana, jisikieni mko katika ofisi inayofaa inayotatua shida zetu katika eneo hili na katika kijiji.
Mhm. Okay. Okay.
Watu tunataka wakuwe na amani, watoto wetu wasome na watusaidie, na tusione wazazi wakiwa na depression ama stress.
Mm. Yeah. Mhm.
Nataka tu amani.
Okay.
Ndio, asante.
Sawa, nashukuru sana. Haya.
Haya.